Asubuhi ya leo ninakutakia baraka za Bwana na neema ya Mungu ikikufunika na uweza wa Bwana ukiambatana pamoja nawe. Promotion in the fire. Nataka nikuhakikishie kupanda cheo na kuongezeka kuko ndani ya moto. Oh my God, oh my God. Haijalishi ni moto upi ambao unapitia, lakini asubuhi ya leo nataka nikuhakikishie promotion in the fire. Biblia inasema wale wana wa Babeli, Shadrach, Meshach na Abednego, walipokwisha kufitiniwa na Wababiloni na wakaamuriwa watupwe kwenye moto ulioongezwa mara saba, wakatupwa ndani ya moto wa kuyeyusha chuma kama moto wa mkaa wa mawe, wakatupwa ndani ya moto. Na walipotupwa ndani ya moto walikuwa watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Lakini baadaye mfalme alipoinua macho yake hawakuwa watatu, walionekana kuwa wanne. Mfalme akauliza, je, hatukutupa watu watatu ndani ya moto? Mbona ninawaona wanne na yule wanne ni kama mwana wa miungu? Akaamuru watolewe. Biblia inasema wale vijana walitolewa, hata kanzu zao, hata suruale zao, hata nguo zao hazikuwa na dalili hata ya moshi. Walikuwa wanahisi baridi ndani ya moto. Oh my God. Mungu akupe kuona baridi ndani ya moto. Lakini si hivyo, walipotoka kwenye moto ule, ndipo mfalme akatangaza akasema, na ijulikane hivi leo ya kwamba hawa watu Mungu wao ndiye Mungu wa kuabudiwa. Wakapata uteuzi wa kupata nafasi ya maliwali, nafasi ya uwaziri, wakawa wakuu wa mikoa, wengine wakawa wenye mamlaka katika serikali ile ya Kibabeli. Waliondoka kwenye moto na cheo. Walitupwa kwenye moto kama wakimbizi, kama wafungwa waliokosa mbele ya mfalme, lakini walitoka kwenye moto wakiwa na vyeo. Kuna mtu anakuambia, I will fire you. Oh my God, let them fire you, but promotion in the fire. Oh my, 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 my. Wale ambao wanasema nitakufire na wanasimama kwenye vikao wanasema tumehakikisha tumemfire, hawajakufire, wamekutupa kwenye fire na utaondoka kwenye moto na cheo. Akili yako itakuwa na cheo, ufahamu wako utakuwa una cheo, neema yako itakuwa ina cheo, uwezo wako utakuwa una cheo. Yaani kuna vitu ambavyo havitokeagi mahali popote isipokuwa umepita kwenye moto. Geuza changamoto zote kuwa fursa katika maisha yako. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Waliondoka pale wakiwa na vyeo, hawakuwa na vyeo kabla. Na mimi nataka nikuambie, kiwango chako cha imani kinainuka kupitia kwenye huo moto unaopitia. Kiwango chako cha hali ya uchumi na fedha kinainuka kulingana na moto unaopitia. Na kiwango chako pia cha adabu, discipline, kinainuka kulingana na moto unaopitia. Usiogope moto, na wale wakoka moto, na wale watengeneza moto, na watengeneza fitina ya moto kwenye maisha ya kwako, wakijua kwamba wanakuumiza, lakini promotion in the fire. Oh my God, oh my God. Na mimi nakuombea upako wa Shadrach, Meshach na Abednego. Kila moto unaopitia hautakuacha bure kwa jina la Yesu Kristo, lakini utainua hali yako ya kisiasa, hali yako ya uongozi, hali yako ya kukubalika, itainua hali yako. Hawa wanafikiri wamekutupa kwenye moto, lakini kumbe wamekupeleka mahali pa kuchukua kibali, mahali pa kuchukua cheo, mahali pa kuchukua neema, mahali pa kuongezeka zaidi. Kwa hiyo nataka nikuambie, usiogope moto unaopitia leo. Kuna moto wa madeni, kuna moto wa mashaka, kuna moto wa kufulia, kuna moto wa kufilisika, kuna moto wa kupoteza mitaji, kuna moto kwenye ndoa kutokuelewana, kuna moto kwenye taasisi za fitina na chuki, kuna fire kila mahali, everywhere you can, unaweza ukakutana na fire. Lakini nataka nikuambie, huo moto sio wa kukuteketeza. Yupo mtu wa nne ambaye ni Yesu Kristo. You are not alone. You are not alone. You are not alone. Hauko peke yako. Hauko peke yako. Yule aliyenitoa mimi kwenye moto atakutoa na wewe kwenye huo moto. Oh my God, oh my God. Yule aliyetoa Shadrach, Meshach na Abednego kwenye moto atakutoa na wewe kwenye huo moto, na utashangaza ulimwengu. Ninakuona ukipanda.
Kiwango chako kinapanda, hali yako ya kiuchumi inapanda, hali yako ya kifedha inapanda, heshima yako, hata ukisimama tu hivi, heshima yako imepanda. Yaani bila hata kusema chochote, heshima yako imepanda, utashi wako umepanda. Ninakuona ukipandishwa kupitia katika huo moto unaopitia leo. Na Mungu amenituma asubuhi ya leo juu ya mtu mmoja anayepitia moto, iwe ni ndani ya nchi hii au nje ya nchi hii. Wengine wako huko ughaibuni, hata nimewaombea. Mnapitia kwenye moto mbalimbali. Walioko Marekani wanapitia kwenye aina yao ya moto. Lakini nataka nikuambie, katika moto huu wewe unapanda cheo kwa jina la Yesu. Wewe unapanda cheo kwa jina la Yesu, na ninakuombea asubuhi ya leo. Andika tu kwenye status yako, nisaidie tu kutupia hapo hapo kwenye status, promotion in the fire, cheo ndani ya moto huu. So wanajua kabisa karibu unaisha, karibu unateketea, karibu unapotea, karibu unafilisika. Wanaosoma kwa Kiswahili na wasome kwa Kiswahili, wanaosoma kwa Kiingereza na wasome kwa Kiingereza. Promotion in the fire. Promotion in the fire. Cheo ndani ya moto. Na iwe ni salamu yetu ya asubuhi ya leo. Promotion in the fire. Naye Mungu Mwenyezi awabariki. Promotion in the fire. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.